Zambi,
Ntango asali masumu,
ushirika wa roho pamoja na Mungu ukaharibika,
relation ya motema na Nzambe esilaki.
ushirika wa nafsi na Mungu vikaharibika,
Relation ya âme ekatanaki na Nzambe.
ushirika wa mwili na Mungu vikaharibika.
Relation ya nzoto na Nzambe ekatanaki.
Na kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili awe mtawala wa dunia.
Nzambe akelaki motu mpo arégner na mokili, adominer.
Ni kusema
Koloba
kabla mwanadamu aumbwe,
avant bakela moto,
Mungu alimtayarishiaka eneo,
Nzambe abongiselaki esika.
na hili eneo ni dunia.
Esika yango eza mokili.
Usidanganywe na kusema kwamba Mungu alikuwa na utawala juu ya dunia. Pana,
Komikosama te koloba ke Nzambe azalaki na domination.
ilikuwa ni sehemu ya utawala wa mwanadamu.
Ezalaki partie oyo mutu akokaki kodominer.
Alipokorofisha kaharibisha, na mazingira yote yaliharibika.
Ntango abebisaki relation na ye na environnement na ye nyonso ebebaki.
Kwa sababu katika kile kipindi ukitazama mahali ambako iko na mupa mwanadamu malipizi,
Po soki otali esika azalaki kopesa mutu,
kuna mahali alifika akasema, kwa sababu yako udongo nao umelaaniwa.
esika akomaki alobi mpo na yo na mabele yango mpe elakelami mabe.
Ina maana gani?
Elobi nini?
Wakati walikuwa wangaliki na ushirika pamoja na Mungu, udongo ulikuwa unabarikiwa.
Ntango bazalaki na relation malamu na Nzambe, mabele.
Lakini walipofanya makosa, kwa ajili ya makosa yao, udongo nao ukaharibika.
Me ntango basalaki mabe mpo na mabe na bango na mabele yango mpe ebebaki.
Sikia kitu anamwambia, akasema hivi,
Yoka eloko alobaki na ye. Alobi boye:
kwa ajili yako,
mpo na yo,
eske nipona hiyo, kwa ajili yako
likolo na yo,
budongo itakuzalia miba.
mabele ekobotela yo banzube.
Maana yake ile miba haitalumiza Mungu, lakini weye mwenye umefanya makosa, ile udongo itakuzalia miba weye.
Banzube wana ekoswa Nzambe te, me ekozwa yo moko, yo moto osali mabe.
Jambo hili ni dalili kwamba udongo nao uliharibika.